Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeiaga rasmi timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys tayari kwa safari ya India inakokwenda kushiriki michuano maalum ya kimataifa. Hafla hiyo ya kuiaga Serengeti Boys ilifanyika katika uwanja wa Karume ulioko katika ofisi za shirikisho la soka nchini. Tupate taarifa kamili.
Sababu tunaenda kule hatuwakilishi Tanzania peke yake, tunawakilisha Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni waahidi tu wa Tanzania na viongozi wote wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwa wajiandae kupokea kombe linakuja hapa nchini Tanzania.
Some weeks ago, we played the Egypt here in two friendly games, and it was, yeah, thank you to TFF for organizing this, because it's a great help to develop these young players to play international games. And now when we go to India, it's a really strong tournament.
Very good efforts with the Football Federation of India. Finally, I'll just wish good luck to the team members, and I hope it will be a fulfilling visit for you to India and a very interesting, very competitive tournament in India. Kila la heri, Serengeti Boys.
Asante. Only that, but also for your country. We thank them. We thank your country. We thank India for inviting us, because India, when they wanted to pick a team, they had 54 options. Ivory Coast, big team, Nigeria, Ghana, Tunisia, Egypt, South Africa, Zambia. They never went for any of those countries. They came for Tanzania. It's a special privilege. Please convey our heartfelt gratitude to the government of India.
Bado mnaishi maisha marefu, bado muda mrefu wa kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tungependa tuone na sisi nchi hii inatoa wachezaji ambao na sisi wa Tanzania tukifungua TV katika maligi ya huko juu tuone vijana wetu ambao ndio nyinyi hapa. Huu ndio umri wa kucheza mpira.